Kampuni ya saa za Smartwatch Pebble imechangisha zaidi ya dola milioni 10 kwa ajili ya programu yake mpya ya wakati katika mtandao unaofadhiliwa na makundi ya watu Kickstarter. Programu hiyo ya Pebble Time itakuwa na karatasi ya rangi ya kielektroniki ambayo itakuwa ikionyeshwa ili kuwarai wajenzi kuwa na utamaduni wa kutengeneza vifaa vyake. Mradi huo wa kampuni ya Pebbles ni miongoni mwa miradi inayoungwa mkono na wengi. Saa hiyo mpya itavaliwa na wawekezaji mwishoni mwa mwezi Mei kabla ya kuuzwa kwa umma baadaye mwaka huu. Kampuni inayotengeneza sim card Gemalto imesema kuwa mashirika ya upelelezi nchini Uingereza na Marekani yalianzisha mashambulizi katika mfumo wake wa kompyuta. Imedaiwa wiki iliyopita kwamba mashirika hayo yalipata uwezo wa kudukua sauti na usambazaji wa data za kampuni hiyo. Hata hivyo, kampuni hiyo ya Uholanzi ambayo inaendeshwa katika zaidi ya mataifa 85 duniani imekataa kwamba mabilioni ya funguo zake huenda ziliibwa kufuatia shambulizi hilo la mtandaoni. Kwa nini utumie mikono yako iwapo una uwezo wa kurusha angani ndege isiyokuwa na rubani kwa uwezo wa akili yako? Kampuni iliyozindua ndege isiyokuwa na rubani lakini inayoendeshwa kwa kutumia akili inasema kuwa huchukua miezi kadhaa kwa rubani kujifunza kuiendesha. Inatarajiwa kwamba teknolojia hiyo huenda ikatumiwa ili kuwawezesha watu wasio na uwezo wa kutembea kuidhibiti ndege. Na hatimaye ni muhimu kukujuza kuhusu habari njema za teknolojia. Huu ni wakati ambapo Allen Zderad kutoka jimbo la Minnesota alimwona mkewe kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10. Allen alipatikana na ugonjwa wa macho miaka 20 iliyopita ambao ulimpofusha, lakini kufuatia kifaa kipya cha macho cha Bionic kilicho na uwezo wa kutuma miale ya mwangaza katika tembe yake ya jicho, aliweza kuona tena maumbile na kuwatambua watu wa familia yake. Ni kisa cha kufurahia.